Zitakuwa bayana siri.
Bismillahi wa bihamdihi alhamdu al-abar arjuka ya adlu al-ighathah wa-dhafar mutawassilan bil ismi al-a'zam bal bikulli ismin ata lillahi Allah aw khabar وكذا بأسماء سمت مكنونة في علمه لم يدرها إلا الأبر. يا ربي يا الله يا ذا الجود يا غفار يا رحمن عز المصطبر أنت الرحيم بنا فيا مالك أغث بالنصر يا قدوس دمر من كفر. أنت السلام المؤمن المهيمن والعزيز مغيثنا بحر وبر. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واهد قلبي وسدد لساني بحق سيدنا Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, khutba yetu ya leo imebeba na unwani fala nabhath ani dunya wa nansa al-akhirah, TUSITAFUTE DUNIA TUKASAHAU AKHERA YETU. Ndio unwani yetu ya leo. Allah atuwafikishe tuwe ni wenye kuelewa khutba hii. Awalan, usikum wa nafsi bitaqwallah fakad faza almuttaqun. Ya ibadallah, ninawahusia nyinyi juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kuihusia nafsi yangu, kwani hakika ya mtu mwenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kisawasawa ni mtu mwenye kufaulu. Moja kwa moja tuingie katika hotuba yetu ya leo ambayo itabebwa na aya ama sura, Suratul Duha, walduha wal-laili idha saja ma wadda'aka rabbuka wama qala walal akhiratu khairun laka minal ula. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliambiwa katika haya hii kwamba walal akhiratu khairun laka minal ula, kwamba mwisho ni bora kuliko mwanzo. Mwisho ni bora kuliko mwanzo. Sasa utachagua mwenyewe, uchague mwisho ama uchague mwanzo. Na mwisho bimaana akhira, kwamba ni bora kuliko duniani. Lakini sisi tunapapia dunia, binadamu tunapapia dunia, tutafanya kila linalowezekana, lakini dunia isikubabaishe uonekane kwamba wewe ni nani, wewe una jambo gani. Ndio maana kuna mshairi mmoja, kuna maneno yake ameyasema katika wanachuoni wa Mungu, amesema inna dunya kad irtahalat mudbira. Anasema hakika ya dunia kila kukicha inafungasha, hakika ya dunia kila kukicha inafungasha na inatupa mkono wa kwaheri. Hakika ya dunia kila kukicha inafungasha na inatupa mkono wa kwaheri. Kwani sisi wenyewe hatuoni katika maisha tunayoishi haya. Tulikuwa wadogo kama watoto mnaowaona waliokaa chini hapa, maisha yetu tukawa sote ni wahitaji kwa wazazi wetu, basi tunaona raha, walillahi alhamdu, tunachekelea chekelea. Basi wazee wetu alikuwa kuna maneno yao, wakawa wanasema kuweni miaone. Sisi alikuwa tukiambiwa vile, tunaona kwamba ni maneno ya utani utani tu, hatuelewi, lakini tulivyokuwa hivi sasa tunaelewa, kwa sababu tuna majukumu, tuna mambo aina mbalimbali yaliyotukabili ya kidunia. Mshairi anaendelea kusema wal akhiratu qad irtahalat muqbila. Anaendelea kusema huyo mshairi ambaye ni mwanachuoni mcha Mungu, na akhera inatunyooshea mikono.
Inatuambia karibuni. Akhera inatunyoshea mikono, inatuambia karibuni, tunakaribishwa na akhera. Tunaona hapa sote hapa, baadhi yetu nyinyi wazee mna mvi, mna kila kitu, yani akhera, tuko karibu ya akhera kuliko hapa duniani tulipo. Sasa tufanyeni pupa na akhera yetu kama ilivyokuwa mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani tulikuwa tunafanya ibadati mbalimbali, tukishindana kwa nidhamu nzuri, tukishindana kwa huruma nzuri, tukishindana kwa kuto kusema uongo, kwa kuto kusengenya, kwa kuto kuzini, kwa kuto kufanya mambo yoyote yale yanayomchukia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alikuwa tunajiepusha nayo na tulikuwa wema sana. Lakini baada ya Ramadhani mambo yote watu tumeyaacha, tumejisahau, tunapapia dunia. Ndio binadamu tulivyo sasa. Ndio mabwana wakubwa hawa wanatukumbusha na wanatuambia fakunu min abna'il akhirah, kuweni watu wa akhira. Huyu mwanachuoni anatuambia fakunu min abna'il akhirah, kuweni watu wa akhira. Wala takunu min abna'i dunya, msiwe watu wa dunia. Kwa sababu mtakuwa ni watu wenye hasara mkiwa watu wenye dunia. Kwa sababu ukiwa mtu wa dunia, kila kitu utakuwa unakifanya kwa kukifosi ili uonekane kwamba wewe ni nani. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akamwambia mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, walluha wallayli idha saja ma wadda'aka rabbuka wama qala walal akhiratu khairun laka minal ula. Kamwambia akhera ni bora kwako kuliko dunia. Akamwambia aya hii, watu waliotangulia walikuwa wakipenda kuomba dua hii, Allahumma ja'alid dunya fi aidina, Allahumma ja'alid dunya fi aidina. Wanasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, ijalie hii dunia yetu katika mikono yetu, ijalie dunia katika mikono yetu. Wala taj'alha fi qulubina, usitujalie hiyo dunia katika nyoyo zetu. Kwa nini? Dunia ikiwa katika mikono yako, yani kitu ukiwa umekibeba katika mikono yako, ukiona kimekuchosha unakitupilia mbali. Lakini kitu ukikibeba katika moyo, kutoka ni kazi sana. Tuangalie mfano tu, mtu ikiwa amekuudhi, basi kile alichokuudhi hata kama utamsamehe, kutoka moyoni ni kazi sana. Tuangalie hata mke kama alikuwa unampenda sana, lakini alafu ukamwacha, hakutoki moyoni, hakutoki moyoni. Lakini kitu kikiwa kiko mkononi kikikuchosha, unakitupilia mbali. Na pia katika dua ul-ma'thur moja alikuwa watu wanapenda kuiomba, Allahumma la taj'al ad-dunya akbar hammina, e Mola wetu, usiijalie dunia, usiifanye dunia kwamba ndio hamu yetu kubwa sisi. Usiifanye dunia ya Rabbi kwamba ndio hamu yetu kubwa. Usijalie hii dunia ikawa ndio lengo letu kubwa. Alikuwa akiomba dua hii, na pia tuipendelee sana kuiomba dua hii ili Allah atunusuru na dunia, ili tuitafute akhera, tuwe na huruma, tuhurumiane. Wanaendelea kusema wanazuoni katika maneno mengine, wanazuoni wa cha Mungu, anasema sakaranu bi khamri dunya akhaf, mlevi wa mapenzi ya dunia mvinyo wake mkali na unabakia katika moyo, hauondoki. Mlevi wa mapenzi ya dunia mvinyo wake mkali na unabakia, hauondoki. Na naendelea kusema min sakarani bihubbiha, kuliko mlevi wa pombe ya dunia.
Mlevi wa mapenzi ya dunia mvinyo wake ni mkali, auondoki na unabakia. Min sakarani bihubbiha, kuliko mlevi wa pombe ya duniani. Kwa nini? Mlevi wa pombe ya duniani anaweza akalewa na kesho akaamua ngojea nitubie, akaachana na ulevi na akatubia na akawa mcha Mungu. Lakini mlevi wa mapenzi ya dunia hawezi kuacha. Kila utakachokifanya, ukienda kufanya ujambazi leo, unaona hichi ulichokipata kidogo, unataka upate kikubwa zaidi. Ukifanya mambo ya riba leo, unaona nimechukua huu mkopo mdogo, ngojea mkopo unaokuja niongeze. Ala kulli hali, kila utakachokifanya wewe utataka uzidi katika mambo ya dunia. Lakini mlevi, yeye mlevi mwenyewe anaokunywa, wakati mwingine anajijutia kuliko mlevi wa dunia anakuwa na tamaa. Hubbu dunya ruusu kullu khati'a, kuipenda dunia ni kichwa cha kila maovu. Kuipenda dunia ni kichwa cha kila maovu. Ndio maana maswahaba, hii hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na isoma kwa Kiswahili haraka haraka kutokana na muda wenyewe ni mchache. Ndio maana maswahaba wakamtembelea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walivyomtembelea wakamkuta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amelala, tena kalala katika kijamvi. Amelala katika kijamvi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mpaka kile kijamvi kimeacha alama mwilini, na ndio kijamvi anacholalia kila siku. Maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakamuuliza Mtume, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, Kisra na Kaisar wanalala katika neema, wewe Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala unalala kijamvi, unalala katika kijamvi kinaacha alama. Wanamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawajibu, hichi kipande hiki itabidi nikisome kwa Kiarabu kidogo. Mali walidunia. Akajibu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mimi ni nini na hii dunia? Mali walidunia, mimi ni nini na hii dunia? Innama mathali wa mathalu dunya karakib. Akamwambia, mimi na mwenye dunia ni kama msafiri. Mimi na mwenye dunia ni kama msafiri. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawajibu maswahaba wake majibu hayo. Kwani ndugu zangu Waislamu, tusidanganywe sisi na umri. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika surati Yasin, waman nu'ammiruhu nakisu fil khalqi afala ta'qilun, tutakayempa umri mkubwa tutampunguza na tutamvunjavunja katika mwili wake, hamtii akili. Mabwana wakubwa wanazuoni wacha Mungu, mwanachuoni huyu amezungumza maneno tena akasema, al-umru mahma tala fala budda min dukhuli al-qabr. Anasema umri kadiri utakavyorefuka, kadiri utakavyokaa wewe, ukae miaka 100, miaka 200, fala budda min dukhuli al-qabr, hakuna budi utaingia kaburini tu shekhe. Usijidanganye shekhe, usijidanganye na dunia. Kaa utakavyokaa, hata ukae miaka 200 katika ulimwengu huu, fala budda min dukhuli alqabri, hakuna budi shekhe, utaingia kaburini tu. Kama lailu mahma tala la budda min tulu'i alfajr, kama usiku vyovyote vile utakavyokuwa usiku, hata uwe mrefu wa aina gani, hakuna budi usiku utaisha, itachomoza tu alfajiri. Sasa ndugu zangu Waislamu, tujitahidini sana kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani mwenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala hapati tabu hapa ulimwenguni mpaka akhira. Wama alaina illa albalaghul mubin, albalaghul mubin.